Na kalamu yako, kama una Bible andaa kalamu. Na kuanzia next naanza msaka Biblia hapa. Next, kama hauna upendo usipende unaenda nyumbani. Huwezi kuja kwa shamba la Bwana na huna jembe. Utatuletea hapa roho ya uvivu uvivu hapa. Haleluya. Kwenye vitabu zote duniani, vitabu zote duniani, kitabu yenye maana, yenye haipingiki, yenye iwezi linganishwa na vitabu zote ni Biblia. Hata walioandika Qur'ani, waliiga maneno machache kutoka kwa Biblia na wakaunganisha na hadithi zao, ndio ikatoka kitabu kinaitwa Quran Al-Karim, yani ya kukaririwa. Ndio na Muislamu huwa asome Qur'an, huwa anaikariri. Unasikia sasa tu Bismillahirrahmanirrahim, a'udhu billahi minash shaitani rajim, anaikariri. Wewe unadhani anaimba, ni kukariri. Qur'ani ni kitabu kingine tu kidogo yenye hata kitabu ya Zaburi peke yake ikichapishwa kwa maandishi kubwa kubwa inakuwa kitabu kingine hata huwezi beba. Kitabu ya Zaburi peke yake yote. Ukitaka kuwa na amani, chungulia ndani ya Biblia, ndio kiongozi, ndio mwongozo wa sisi wanaomwamini Mungu. Biblia hii. Bible itakufunza jinsi ya kukaa na maadui. Kama umepungukiwa imani, Biblia itakufunza jinsi ya kupata imani. Na imani huja kwa kusikia neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kama ndoa kuna mgogoro ndani kati yako na mke wako, ukienda kwenye maandiko itakupa mwelekeo. Enyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili, sio tukae kwa akili yake, maana ni viumbe vidhaifu. Hakuna mahali Biblia inasema piga mke wako. Maandiko inasema umpende. Hata ukipata amechomoa Facebook yako, penda yeye. Hata akikuita mjinga, penda. Mwanamke hapigwi, mtoto ndiye anachapwa. Maandiko inaruhusu usimnyime mtoto mapigo, maana utamuokoa na mauti. Wazee mnasikia? Wa kuchapa ni nani? Wa kuchapa ni nani? Kwa vile usomaji Biblia unapiga mke kila siku, hiyo ni marufuku. Bwana Yesu asifiwe. Haya yote ni maandiko. Haleluya. Kitabu cha Mungu peke yake ndicho Biblia, kitabu chenye maana, kitabu ambacho kimefundisha jinsi hukumu itakavyokuwa. Nisomee kitabu cha Isaya 34:16. Kama kuna jambo kwa taratibu taratibu,
Isaya 34:16. Tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome.
pandisha sauti yako.
Isaya 34:16.
Ndio.
Tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome. Hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo, hapana mmoja atakayemkosa mwenzake, kwa maana kinywa changu kimeamuru na roho yake imewakusanya.
Pigia Bwana Yesu makofi. Kama unalo jambo lolote, tafuta katika kitabu cha Bwana. Kitabu cha Bwana ni gani kanisa? Kwani sauti zimeenda? Kitabu cha Bwana ni gani?
Ni gani? Ndio naona saa zingine nikiwa kwenye jukwaa nimekasirika sana. Kazi yangu ni hii, au kuna vile jina wanaitwa FBII. Nini mwana FBII? Fundisha Biblia itwange, iokoe ama ichome. Na kweli huwa inachoma. Serikali ikidai wako na FBI yao, hata kwa Yesu pia tuko nao. Mmoja wao ni James. FBII inamaanisha hata mmesahau saa hii. Eh? Mtasema kama mmesimama. Inamaanisha iko mtu wakati mmoja nene nilimchoma na nikasirikia hata kutoa sadaka. Yeye ndiye alikonda, mimi nizidi kunona. Bwana Yesu asifiwe. Someni katika kitabu cha Bwana. Haleluya. Watu wa Mungu wanaangamia kwa sababu hawajui uwezo wa Mungu wala maandiko yake. Swali la kwanza limekuwa, je, Biblia ni maneno ya nani? Hilo ndilo swali la kwanza limekuwa. Biblia ni maneno ya nani? Petro wa pili 1:20.
Petro wa pili 1:20. Mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu.
Endelea.
21. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Piga Bwana Yesu makofi. Kuna mnenaji, kuna mwenye neno. Bwana Yesu asifiwe. Petro ametuelekeza vizuri ya kwamba wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Unasikia mtu anakurupuka huku nje, oh, Biblia ni mambo ya wazungu, wazungu ndio walioandika, wakakuja nayo kwa meli, wakatuibia mashamba. Ni babu yangu ndiye aliibiwa, mimi yangu haijaiba ama ya babu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Si mnakutana na changamoto kama hizo? Biblia ni mtu tu aliandika, lakini maandiko yasemaje? Rudia andiko vizuri.
Petro wa pili 1 kuanzia 20 hadi 21.
Ndio.
Mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Piga Bwana Yesu makofi. Hii swali nilirusha kwa WhatsApp group na wachache waliingia kichakani. Wachache tu walijaribu kujibu. Tukiingia kwa Biblia tena, Mungu mwenyewe ndiye mwandishi wa kwanza kuandika neno lake kwa chanda ya mikono yake. Wasomaji wote naomba mwe tayari. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Twende kwa kitabu cha Kutoka 31:18. Fasta fasta.
31 Kutoka 18.
Ndio.
Hapo Bwana alipokuwa amekwisha zungumza na Musa katika mlima wa Sinai, akampa hizo mbao mbili za ushuhuda, mbao mbili za mawe zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu.
Haleluya. Zile mbao mbili ambazo alipewa Musa, Mungu mwenyewe akaziandika kwa chanda chake. Nini maana nini ya chanda cha Mungu? Mungu hakuwa na kalamu. Utajua huu Mungu ni muujiza. Na tukisema Mungu ana chanda, usinukuu vibaya ukaanza kufikiria Mungu ana vidole tano kama za kwetu. 5 5 10 za miguu, 5 5 10. Ukiunganisha zote zinaingia 20. Mawazo yake na yetu ni tofauti. Ni kama Muislamu anaweza uliza, Mungu anasema yeye ni Bwana, mke wake ni nani? Wewe utajibu hivi na hutaki kusoma Biblia. Haleluya. Mpaka na waamini wa Kristo umepotea, umechanganyikiwa. Wewe ndio unakubaliana na yeye, alafu anakusilimisha hapo hapo. Unaanza kuwa Msilimu. Hapo Bwana alipokuwa amekwisha kuzungumza na Musa katika mlima wa Sinai, akampa hizo mbao mbili za ushuhuda, mbao mbili za mawe zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu. Mungu ndiye mwandishi. Kabla waandishi hawajatokea, yeye ndiye mwandishi. Na kuna mengine aliambia Musa na Musa pia akaziandika. Musa akawa mwandishi wa pili. 32 Kutoka 15.
Toka 32:15.
Ndio.
Basi Musa akageuka akashuka katika mlima na zile mbao mbili za mawe mikononi mwake, mbao zilizoandikwa pande zote mbili, upande huu na upande huu ziliandikwa.
Pigia Bwana Yesu makofi. Akateremka nazo zile sheria, amri 10. Haleluya. Nani anabarikiwa? Ulikuwa unajua hiyo hapo umelala tu darasani. Kila Bible ni ya wazungu, hapo unaamini tu. Watu tu waliandika tu akili zao. Pigia Bwana Yesu makofi. Kumbukumbu la Torati 5 aya ya 22.
Kumbukumbu la Torati 5:22.
Inua sauti yako.
Kumbukumbu la Torati 5 aya 22. Haya ndiyo maneno ambayo Bwana aliwaambia mkutano wenu wote mlimani kwa sauti kuu toka kati ya moto na wingu na giza kuu, wala hakuongeza neno. Akayaandika juu ya mbao mbili za mawe akanipa.
Akaandika juu ya mbao mbili za mawe, akanipeni ushahidi tena. Anakumbusha wana wa Israeli, nilipokuwa kule nikateremka na hizo mbao mbili ambazo mwenyewe ameziandika. So ukipata Mungu mwenye andiki, huyo sio Mungu. Sisi Mungu wetu ana sifa, anaandika. Haleluya! Ana sifa, anaumba, ana sifa, anafufua, ana sifa, anasamehe. Haleluya! Torati 9:9. Kumbukumbu la Torati 9:9.
Inasema, na hapo nilipokwea mlimani kwenda kuzipokea mbao za mawe, nazo ni mbao za agano Bwana alilofanya nanyi. Ndipo nikakaa mle mlimani siku 40 usiku na mchana, sikula chakula wala kunywa maji.
Haya. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana akanipa zile mbao mbili za mawe zimeandikwa kwa kidole cha Mungu, na juu yake yameandikwa maneno mfano ya yote aliyosema nanyi Bwana mle mlimani toka kati ya moto siku ya mkutano.
Pigia Bwana Yesu makofi. Hapo umetueleza vizuri kwamba kidole pale imesema chanda. Haya maneno inafaa mtu ambaye ni mfundishaji wa neno lazima akuwe nazo. Maana utahubiria mtu injili ya Biblia na atakuuliza swali, je, unajua mwenye aliandika Biblia? Hapo umekwama. Maandiko matakatifu ya Mungu yamebeba mambo. Ukitaka kulima shamba yako uvune mazao mazuri, usichanganye mimea tofauti ndani. Tukirudi upande wa agriculture, Biblia ni namba 1. Utapanda ngano peke yake, hiyo ni kwa eka zao. Kama ni nanasi kando, kama ni maembe dodo sehemu yao tu. Lakini wewe umesoma sana, unataka vyakula kwa wingi mara moja, hiyo shamba moja hiyo hiyo hiyo, mhogo ndani, viazi ndani, njugu ndani, simsimu ndani. Unaweza unachanganyikiwa vile kwa inanyesha hivi, lakini nakwambia panda omena. Hii Biblia yetu. Ndio naona ukienda sehemu mashamba ambazo zinavuna sana kama Kitale, skini kule, hutapata wamechanganya. Ni mahindi kutoka hapa mpaka Kumala na anavuna kuvuna. Wakulima mpo? Kama ni maharage na mahindi, please msichanganye. Agriculture original Biblia inakuonyesha ya kwamba usiweke mbegu mbili kwa shamba moja. Salimia jirani yako, umeelewa ama umeelewa? Unaweza kuwa umeelewa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua tukula hata sima kwa wingi pia unachanganyikiwa, unalewa tu. Unalala tu usingizi. Ni ukweli tu. Wangapi baada ya kula sima ni kudozi tu. Alafu ule shago nakaa chini ya mti, chini ya mwembe, ka upepo kanakuja kwa umbali. Mpaka unajisahau, unaanza vitu hapo chini ya mti. Kumu, kitu hii, hai. Ndio naona Wafilisti wakati wanapanda ngano wanapanda mbegu moja. Ndio naona siku hizi Uganda wavuni sana, pia wameingiwa na tamaa, wanachanganya mbegu ndani. Ndizi, muhogo, maharagwe, sijui nanasi, sijui nduma. Sasa mpaka hata shamba inalemewa kulisha hizi mimea. Hai basi, ama hizi mimea ziko na wivu, hazitaki zingine. Asielewi. Hiyo ni kwa mpangilio. Hakuna jambo jipya. Tukirudi upande wa sayansi, Bwana Yesu asifiwe. Hayo majina yote ya sayari kama kina Orioni zote ziko kwenye kitabu cha Ayubu na majina zao zote. Kwa hivyo wanasayansi hawana lolote, ni kitabu cha Mungu kimebeba kila kitu. Nani anabarikiwa hapo? Hata kuvaa nguo, nguo ni moja, lakini na rangi jinsi tunavaa siku hizi, Biblia imepea sisi mpangilio. Usiwahi vaa nguo rangi tofauti tofauti kwa nguo moja. Hayo yote unaona ni mageni kwa sababu wewe hupendi kusoma Bible. Ukitoka kanisani, hiyo Bible yako unairusha tu.
Simu yako hakuna siku umerusha. Siku ya Jumapili mapema, siku yangu niangalie Bible yangu, kumbe ilianguka mvunguni mwa kitanda. Unaitafuta, unaitafuta, ukiinama pale unaipata imepigwa na mavumbi. Naweka kwenye line. Hiyo Bible haifai hata ikae mbali na wewe. Lala hapa, Bible hapa. Ukilala umeangalia ukuta, ukipinduka. Hili nini? Bible. Amka, soma. Sasa umeitupa kwenye kabati, mvunguni mwa kitanda. Utafaidika aje kiroho? Huyu jamaa akiwa na 4 years kujua hii Biblia mapema, sio ni neema ya Mungu, na haiwezi kuja kwa watu wote. Haleluya. Ndio naona wanasayansi pia wanajaribu kupambana na Biblia, hao pia watengeneze mtu, watatengeneza mwanadamu waumbe vizuri, lakini chenye kinawapiga chenga ni damu. Hakuna factory ya damu. Utembee wapi, uingie wapi, hautapata kampuni ya kutengeneza damu. Maana damu inasimamia neno uhai. Damu ni uhai. Ndio Mungu akampa Nuhu masharti. Maana mwanzo watu hawakuwa wanakula nyama. Baada ya gharika, ndio Mungu akaambia Nuhu, nyama mtachinja mule, lakini damu nitaitaka. Damu nitaitaka mimi. Ndio naona kuku unamchinja damu chini, na umchinje kwa njia iliyo halali, lakini ukiichinja kwa njia ya miungu kama Christmas, mko na hatia. Bwana Yesu asifiwe. Umechinjia miungu. Chinja mnyama, damu imwagike mule, lakini damu sile.
Mwanzo 9:4.
Ndio.
Bali nyama pamoja na uhai, yaani damu yake, msile.
Endelea.
5. Hakika damu yenu ya uhai wenu nitaitaka, na kwa mkono wa kila mnyama nitaitaka, na kwa mkono wa mwanadamu, na kwa mkono wa ndugu ya mtu nitataka uhai wa mwanadamu. 6. Atakayemwaga damu ya mwanadamu, damu yake huyo itamwagwa na mwanadamu, maana kwa mfano wake Mungu alimfanya mwanadamu.
Bwana Yesu asifiwe. Nani anabarikiwa kwa hiyo pati? Ama kuna kampuni ya damu niambie tu leo, labda Biblia haisemi ukweli. Kwa nini wakitafuta damu kwa mgonjwa aongezewe damu, lazima watafute mtu wa kureplace damu? Hawana. Ndio maana Mungu siku zote nampigia magoti milele na milele. Hakuna wa kulinganishwa na yeye. Hili swali wakati mmoja nilirusha kwenye mtandao kwenda kuangalia, hakuna hata mtu alijibu hata moja, imebaki blank hivi. Ataunda mwanadamu wa nyama ndio, lakini pumzi, yani uhai, damu hakuna. Ndio hata mwanasayansi akichukua viungo fulani kwa mnyama fulani kwa mnyama fulani aunganishe, Enda ifunge kwenye cube pale, itatokea kamnyama fulani na ndiyo inapumua. Anajisifu ni yeye ndiye amesababisha. Hakuna, ni Mungu tu amemuonea tu huruma, akapitisha pumzi hapo kakuwe mnyama hai, lakini bila hiyo haiwezekani. Kanisa, tuelewane kwa pamoja. Iko kampuni ya kuunda damu? Iko. Ndio maana Mungu akasema hivi, damu ya mnyama na binadamu nitaitaka, msile. Waganga na shetani wakaenda kinyume. Wakati mganga anachinja mnyama ili ya kutibu nayo, kitu ya kwanza damu haiwezi mwagika chini, anaweka tu kisu na mdomo karibu na hapo, Anaipiga kisu kali na hatoi, anainyonya basi. Hiyo anasema sasa wazee wanasikia raha. Ndio maana damu ya Yesu ni ya dhamana kushinda damu ya wanyama. Damu ya wanyama haiwezi okoa. Ukitaka Mungu aokoe boma lako, kubaliana na damu ya Yesu. Umechinja mnyama, kuku mweusi, kuku mweupe, kuku wa buluu, kuku wa green, lakini hakuna kuondolewa na dhambi katika maisha yako. Ndio maana mwanadamu siku zote alikuwa anaishi maisha ya kutoa damu kila mwaka, mnyama kuchinjwa kila mwaka kwa ajili ya dhambi zake. Lakini Yesu akaja akatoa damu yake yeye mwenyewe mara moja. Ambia jirani yako, mimi ni wa Yesu damu. Si umwambie, si usiniambie mimi. Nani amesema niambie? Inua sauti yako. Na wale wanasemanga mimi ni wa Arsenal damu, mko wapi? Hiyo gari inaitwanga Red Devil. Ni timu gani hiyo? Manchester. Man U. Bwana Yesu asifiwe sana. Ati wewe ni wa Red, alafu hapa unanisumbua, pepo toka, kumbe ni mjomba wako. Na ikemea, usiniambie pastor, usikemee huyo. Devil ni mtu yangu, ni mjomba yangu. Please pastor, wachana naye. Sisi tuliomwamini Yesu, sisi ni wa Yesu. Sisi ni wa Yesu. Uliza jirani yako, na wewe ni wa nani? Wakati unasema wewe ni wa Man U, hapo ndio roho yako siku unakufa inaenda huko. Na devil kawaida maandiko inasema wazi ya kwamba na yule ibilisi na yule nabii wa uongo wote wakatupwa katika lile ziwa la moto liwakalo. Kwa hivyo wewe na timu yako na devil wako, siku ya mwisho mnaenda wapi? Yaani Mkristo hata una hata akili, una hata aibu, unamwaibisha Yesu, ati wewe ni wa devil damu. Ai pastor. Basi tulipiga hapo. Wewe ile kikombe iko. Hiyo kikombe na wewe Jumapili waonyeshe. Mpira ilianzishwa na kina nani? Na ni mwaka gani ilianzishwa? The first World Cup duniani ilikuwa inachezwa uchi. Acha tuachie hapo. Tuendelee na mafunzo. Bwana Yesu asifiwe. Hapo sasa mtu anaanza kutoa Wanawake akishafunga bao anatoa nguo. Ah, twende tu kwa kweli. Acha tuachie hapo. Hiyo ni somo ya siku nyingine. Haleluya. Hiyo hivyo jinsi ulimwengu ulivyo. Tutaona mengi tu wakati bado tunaishi, tutaona mengi. Tunaona mengi. Ndio naona mwanasayansi hana lolote ya kujisifu mbele za Mungu. Hata akili wanazotumia kutabiri na kufanya maneno sio zao. Hakuna mahali walizitafuta wakazitengeneza wazitumie. Kuna kitu Mungu anaona na anajifanya kana kwamba hao. Kwa hivyo usipige kifua cha nguvu zako, ni uwezo wako. Nani amebarikiwa? Biblia ni maneno ya nani? Nani aliandika? Aliandika akitumia kalamu gani? Alitumia kalamu gani? Bible pen. Eh? Chanda. Chanda ndio nini? Kwa tafsiri nyingine, Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu amani awabariki. Na mkuwe na moyo ya kusoma Biblia. Bible school hawafunzi huko. Hawana Roho Mtakatifu akuongoze. Ukitaka kuelewa Biblia, huwezi fafanua ama kuitafsiri jinsi wewe unavyotaka, bali utaongozwa na Roho wa Mungu. Amen. Haleluya. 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 Aya, simama kwa mguu wako.